Sasa leo ndio ile siku ya Manyanya kuweza kufumaniwa, yaani Manyanya kuweza kukutwa katika situation ambayo kiufupi itamshangaza sana Kawina. Sasa kama ulichogundua ni kwamba tayari Kawina alikuwa ameshakwisha kugundua kwamba mke wake hapa ametoka nje. Je, kaelekea wapi? Na ili hali ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo kwamba ndani kuna choo na nini, sasa inakuwaje anaelekea nje, anakwenda kufuata nini? Kwa hivyo moja kwa moja anakwenda kumchunguza na kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea hasa kwa upande wake. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio kadhaa yanayokwenda kujiri katika hatua hii. Kitu cha msingi tu hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, lakini pia nikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Bonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja niweze kufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tukiachana issue ya Manyanya, ambapo hapo nitakufahamisha ni nini hasa kinachokwenda kujiri, lakini tuanze kuzungumzia kwanza matukio kadhaa hasa mwanzo kabisa. Tuliweza kuona namna gani hasa Manyanya alivyomkumbatia, yani akajikuta kama vile imebakia sekunde chache tu aweze kuanza kufikiria hasa kuweza kufanya jambo lile ambalo huwa ni zito sana, yani ilibakia saa chache tu, baadaye akamejishtua. Sasa kwa namna ile ambavyo tulivyogundua wakati ambapo Kawina alipokuwa akimwambia Manyanya kwamba jana nilisikia sauti ambazo sio katika chumba chako, hii ilimaanisha wazi kwamba ilibakia tu dakika chache au sekunde chache tu, muda mchache tu, moja kwa moja tukio zima liweze kufahamika. Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu kidogo tu, Manyanya kama ameshtuka na kuweza kumwambia. Sasa Manyanya akaweza kujitetea hakika, na hapa akamshirikisha Mungu du, akasema kwamba alikuwa anafanya maombi, kitu ambacho sio kabisa. Mr. Manyanya ni vitu vya kusali, ni vitu ambavyo sio kabisa. Sasa hili inakuwa ni balaa zito kwa sababu ni kama vile kuna hivi kitu ambacho hakiko sawa, hasa kwa upande mzima wa Kawina, kwa sababu anaona kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hivyo inakuwa ni balaa na ni hatari nzito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuendelea kuzungumzia. Sasa katika hatua iliyopita pia tuliweza kuona matukio mengi sana, lakini kumbuke kuwa kwa sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mudi Muzungu ambaye kwa sasa ameamua kurudi kama kijana sasa, lakini hapa kati anakwenda kukutana na msukosuko mzito sana, kwa sababu anakwenda kupendwa na wote. Cha ajabu ni kwamba yule dada yake anajikuta anakwenda kuvutiwa na yeye. Kinachomfanya avutiwe na yeye ni kwa sababu hapo awali alikuwa na mindevu ndefu. Unajua sometimes wasichana unapokuwa umejiweka fresh, yani una muonekano mzuri na nini, unapendeza, ile huwa inawavutia sana, kitu ambacho kinachoibua hisia nzito sana na kuweza kuwafanya waweze kuwa tofauti zaidi na zaidi. Sasa hili ni balaa zito. Cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, wewe kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, alafu kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Kwa hivyo hapa vita kubwa ambayo inakwenda kujiri ni vita ya dada na mdogo wake kuweza kumgombania huyu ambaye ni Mudi Muzungu. Atakuja kumgombania na kila mtu atakuwa anamtaka. Ukijaribu kuangalia kwa mazingira yale ni kwamba kwa upande mzima wa dada yake na huyu binti ambaye ndo anayempenda na ambaye alikuwa anamsaidia sana, yeye ndio ambaye tuseme ametokea kumpenda sana na alijitoa sana kwa muda mrefu. Walikuwa akiiba chakula, akipambana kupata pesa mtoe hospitali. Kwa hivyo tunasema she deserve, yani anastahili kuwa na yeye. Lakini kwa upande wa huyu hapana, huyu anakuja kuvuruga tu, kwa sababu hapo mbeleni sasa watakuja wagombani na huyu mdogo wake. Kwa nini? Kisa Mudi Muzungu. Hivyo sasa kwa nini dada yake anampenda? Anampenda kwa sababu yeye anadate na mbaba, yani mbaba mtu mzima ambaye kuna vitu anavikosa. Sasa katika hatua iliyopita pia tuliweza kuona namna gani hasa mpango wa Mwanji ulivyotiki na kuweza kuwachukua, na huu mpango umeweza kuratibiwa moja kwa moja na Sekela. Sekela ameweza kupanga mpango wote kwa wote, na leo hii wanajikuta kama vile wanacheza michezo, lakini tuliona namna gani hasa alivyoweka dawa kwenye kinywaji cha Vai wakati ametoka nje, na moja kwa moja aliweza kuwaambia wale waweke, na alienda naye ili kusudi moja kwa moja ili kusudi asiweze kuhusika, isije ikatokea scenario kwamba aidha kwamba anafahamu na nini. Kwa hivyo moja kwa moja ilionyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine hakiko sawa kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni balaa zito kinoma noma.
Sasa Mwanji kazidi kujipatia point. Kumbuka Mwanji amekuwa akipambana sana na nini, mwisho wa siku sasa kwa namna hii mambo yanavyokwenda, manake hii inajidhihirisha wazi kuna siku moja tu Vai atakuja kubali muziki, yani akubali na kile ambacho kilichopo kwa sasa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa tukiachana hayo ni kwamba baada ya pale, baada ya ile event, Sekela kamgeuka, kaungana na Vai, amejikuta analia na yeye anasema ameingiliwa, kitu ambacho sio kabisa, yeye ni muongo na ameweza kushirikiana na Mwanji kuweza kuhakikisha wanafanikisha mipango yao ya kuweza kulala na huyo ambaye ni nani. Sasa visa haviishi hapa, yani maana yake ni kwamba visa vinazidi kuendelea moja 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 do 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 do, visa vinazidi kuendelea na kuzidi kusonga mbele. Hii kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mwisho wake sijui itakuwaje, yani ni balaa zito kinoma noma, yani hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa haya yote yanajiri wakati huo mambo yakiwa ni moto kweli kweli, lakini leo hii ni wakati mwingine pia ambapo tumeweza kumuona Kisinza moja kwa moja akielekea Kisinza au jina maarufu anamuita Diva, akielekea pale dukani. Sasa amefika pale kamkuta mke wa Madevu akiwa ameinama, anachukua vitu kwenye friji pale, yani kajikuta kadata na kachanganyikiwa moja kwa moja, kitu ambacho kimemfanya leo aone kwamba amchane tu kweli. Sasa akamwambia ukweli kwamba anampenda, kitu ambacho kimemchanganya sana, na moja kwa moja amejikuta akichanganyikiwa sana. Sasa unajua hizi pointi ndio pointi ambazo wasichana huwa wanashindwa wafanyeje, kwa sababu unakuta hana la kufanya, lakini mwisho wa siku kama unavyoona unakuta kwa mazingira hayo anajikuta anashindwa afanyeje. Sasa ndio hivyo kapewa tena pesa nyingine, hapo ndipo sasa anazidi kuchanganyikiwa zaidi, yani ni balaa zito. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hapa Mwamba Kisinza kashampata na lakini katumia pesa nyingi sana, pesa nyingi sana kinoma noma. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Sasa segment ya mwisho hapa ndio nakwenda kufahamisha kinachojiri kwamba Kawina pindi atakapotoka nje atamuuliza, oh, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Basi hapo mambo kidogo hayatakuwa, yatakuwa ni tofauti kidogo, kwa hivyo fumanizi litakuwa halijatimia. Lakini mwisho wa siku tunapoelekea bado mambo ni mazito hadi huyu Leila aweze kupata ujauzito, mambo yaweze kuwa mazito, yani bosi aweze kushtuka, kashaingiliwa na majambazi, kashatekwa, kashachukuliwa, yani haelewi msoba msoba. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa zito kinoma noma. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante sana, mimi nikutane na The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Sasa leo ndio ile siku ya Manyanya kuweza kufumaniwa, yaani Manyanya kuweza kukutwa katika situation ambayo kiufupi itamshangaza sana Kawina. Sasa kama ulichogundua ni kwamba tayari Kawina alikuwa ameshakwisha kugundua kwamba mke wake hapa ametoka nje. Je, kaelekea wapi? Na ili hali ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo kwamba ndani kuna choo na nini, sasa inakuwaje anaelekea nje, anakwenda kufuata nini? Kwa hivyo moja kwa moja anakwenda kumchunguza na kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea hasa kwa upande wake. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio kadhaa yanayokwenda kujiri katika hatua hii. Kitu cha msingi tu hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, lakini pia nikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Bonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja niweze kufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tukiachana issue ya Manyanya, ambapo hapo takufahamisha ni nini hasa kinachokwenda kujiri, lakini tuanze kuzungumzia kwanza matukio kadhaa hasa mwanzo kabisa. Tuliweza kuona namna gani hasa Manyanya alivyomkumbatia, yani akajikuta kama vile imebakia sekunde chache tu aweze kuanza kufikiria hasa kuweza kufanya jambo lile ambalo huwa ni zito sana, yani ilibakia saa chache tu baadaye akamejishtua. Sasa kwa namna ile ambavyo tulivyogundua wakati ambapo Kawina alipokuwa akimwambia Manyanya kwamba jana nilisikia sauti ambazo sio katika chumba chako, hii ilimaanisha wazi kwamba ilibakia tu dakika chache au sekunde chache tu, muda mchache tu, moja kwa moja tukio zima liweze kufahamika. Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu kidogo tu, Manyanya kama ameshtuka na kuweza kumwambia. So Manyanya akaweza kujitetea ama hakika, na hapa akamshirikisha Mungu du, akasema kwamba alikuwa anafanya maombi, kitu ambacho sio kabisa. Mr. Manyanya ni vitu vya kusali, ni vitu ambavyo sio kabisa. Sasa hili inakuwa ni balaa zito kwa sababu ni kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa, hasa kwa upande mzima wa Kawina, kwa sababu anaona kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hivyo inakuwa ni balaa na ni hatari nzito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuendelea kuzungumzia. Sasa katika hatua iliyopita pia tuliweza kuona matukio mengi sana, lakini kumbuke kuwa kwa sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mudi Muzungu ambaye kwa sasa ameamua kurudi kama kijana sasa, lakini hapa kati anakwenda kukutana na msukosuko mzito sana, kwa sababu anakwenda kupendwa na wote. Cha ajabu ni kwamba yule dada yake anajikuta anakwenda kuvutiwa na yeye. Kinachomfanya avutiwe na yeye ni kwa sababu hapo awali alikuwa na ndevu ndefu. Unajua sometimes wasichana unapokuwa umejiweka fresh, yani una muonekano mzuri na nini, unapendeza, ile huwa inawavutia sana, kitu ambacho kinachoibua hisia nzito sana na kuweza kuwafanya waweze kuwa tofauti zaidi na zaidi. Sasa hili ni balaa zito. Cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, we kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, alafu kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Kwa hivyo hapa vita kubwa ambayo inakwenda kujiri ni vita ya dada na mdogo wake kuweza kumgombania huyu ambaye ni Mudi Muzungu. Atakuja amgombanie na kila mtu atakuwa anamtaka. Ukijaribu kuangalia kwa mazingira yale ni kwamba kwa upande mzima wa dada yake na huyu binti ambaye ndo anayempenda na ambaye alikuwa anamsaidia sana, yeye ndio ambaye tuseme ametokea kumpenda sana na alijitoa sana kwa muda mrefu. Walikuwa akiiba chakula, akipambana kupata pesa mtoe hospitali. Kwa hivyo tunasema she deserve, yani anastahili kuwa na yeye. Lakini kwa upande wa huyu hapana, huyu anakuja kuvuruga tu, kwa sababu hapo mbeleni sasa watakuja wagombani na huyu mdogo wake. Kwa nini? Kisa Mudi Muzungu hivyo. Sasa kwa nini dada yake anampenda? Anampenda kwa sababu yeye anadate na mbaba, yani mbaba mtu mzima ambaye kuna vitu anavikosa. Sasa katika hatua iliyopita pia tuliweza kuona namna gani hasa mpango wa Mwanji ulivyotiki na kuweza kuwachukua, na huu mpango umeweza kuratibiwa moja kwa moja na Sekela. Sekela ameweza kupanga mpango wote kwa wote, na leo hii wanajikuta kama vile wanacheza michezo, lakini tuliona namna gani hasa alivyoweka dawa kwenye kinywaji cha Vai wakati ametoka nje, na moja kwa moja aliweza kuwaambia wale waweke, na alienda naye ili kusudi moja kwa moja ili kusudi asiweze kuhusika, isije ikatokea scenario kwamba aidha kwamba anafahamu na nini. Kwa hivyo moja kwa moja ilionyesha wazi kwamba kuna kitu ambacho aidha kwa namna moja au nyingine hakiko sawa kabisa. Kwa hivyo moja kwa moja hili ni balaa zito kinoma noma.
Sasa Mwanji kazidi kujipatia point. Kumbuka Mwanji amekuwa akipambana sana na nini, mwisho wa siku sasa kwa namna hii mambo yanavyokwenda, manake hii inajidhihirisha wazi kuna siku moja tu Vai atakuja kubali muziki, yani kubali na kile ambacho kilichopo kwa sasa. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaashiria wazi kwamba mambo ni moto kweli kweli. Sasa tukiachana hayo ni kwamba baada ya pale, baada ya ile event, Sekela kamgeuka, kaungana na Vai, amejikuta analia na yeye anasema ameingiliwa, kitu ambacho sio kabisa, yeye ni muongo na ameweza kushirikiana na Mwanji kuweza kuhakikisha wanafanikisha mipango yao ya kuweza kulala na huyu ambaye ni nani. Sasa visa haviishi hapa, yani maana yake ni kwamba visa vinazidi kuendelea moja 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 do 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 do, visa vinazidi kuendelea na kuzidi kusonga mbele. Hii kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mwisho wake sijui itakuwaje, yani ni balaa zito kinoma noma, yani hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa haya yote yanajiri wakati huo mambo yakiwa ni moto kweli kweli, lakini leo hii ni wakati mwingine pia ambapo tumeweza kumuona Kisinza moja kwa moja akielekea Kisinza au jina maarufu anamuita Diva, akielekea pale dukani. Sasa amefika pale kamkuta mke wa Madevo akiwa ameinama, anachukua vitu kwenye friji pale, yani kajikuta kadata na kachanganyikiwa moja kwa moja, kitu ambacho kimemfanya leo aone kwamba amchane tu ukweli. Sasa akamwambia ukweli kwamba anampenda, kitu ambacho kimemchanganya sana, na moja kwa moja amejikuta akichanganyikiwa sana. Sasa unajua hizi point ndio point ambazo wasichana huwa wanashindwa wafanyeje, kwa sababu unakuta hana la kufanya, lakini mwisho wa siku kama unavyoona unakuta kwa mazingira hayo anajikuta anashindwa afanyeje. Sasa ndio hivyo kapewa tena pesa nyingine, hapo ndipo sasa anazidi kuchanganyikiwa zaidi, yani ni balaa zito. Kwa hivyo moja kwa moja kwa asilimia kubwa hapa Mwamba Kisinza kashampata, lakini katumia pesa nyingi sana, pesa nyingi sana kinoma noma. Sasa tuje katika segment ya mwisho. Sasa segment ya mwisho hapa ndio nakwenda kufahamisha kinachojiri kwamba Kawina pindi atakapotoka nje atamuuliza, oh, unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaenda wapi? Basi hapo mambo kidogo hayatakuwa, yatakuwa ni tofauti kidogo, kwa hivyo fumanizi litakuwa halijatimia. Lakini mwisho wa siku tunapoelekea bado mambo ni mazito hadi huyu Leila aweze kupata ujauzito, mambo yaweze kuwa mazito, yani bosi aweze kushtuka, kashaingiliwa na majambazi, kashatekwa, kashachukuliwa, yani haelewi msoba msoba. Kwa hivyo moja kwa moja ni balaa zito kinoma noma. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ndio sana mimi nikutane na saa mwingine. Sasa leo ndio ile siku ya Manyanya kuweza kufumaniwa, yaani Manyanya kuweza kukutwa katika situation ambayo kiufupi itamshangaza sana Kawina. Sasa kama ulichogundua ni kwamba tayari Kawina alikuwa ameshakwisha kugundua kwamba mke wake hapa ametoka nje. Je, kaelekea wapi? Na ili hali ukijaribu kuangalia kwa mazingira hayo kwamba ndani kuna choo na nini, sasa inakuwaje anaelekea nje, anakwenda kufuata nini? Kwa hivyo moja kwa moja anakwenda kumchunguza na kuweza kujua ni nini hasa kinachoendelea hasa kwa upande wake. Basi nichukue nafasi hii niweze kualika moja kwa moja tuweze kuangazia uchambuzi kwa kina, hasa nikikufahamisha matukio kadhaa yanayokwenda kujiri katika hatua hii. Kitu cha msingi tu hakikisha kama ni mara yako kwanza kufika hapa, basi nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi kwa kina, lakini pia nikufahamisha yale matukio ambayo yanayokwenda kujiri. Bonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja niweze kufahamisha ni kipi hasa ambacho kinachokwenda kujiri katika hatua inayofuata. Basi hakikisha unabonyeza neno sasa, alafu kisha nikualike moja kwa moja. Sasa mwanzoni kabisa tukiachana issue ya Manyanya, ambapo hapo takufahamisha ni nini hasa kinachokwenda kujiri, lakini tuanze kuzungumzia kwanza matukio kadhaa hasa mwanzo kabisa. Tuliweza kuona namna gani hasa Manyanya alivyomkumbatia, yani akajikuta kama vile imebakia sekunde chache tu aweze kuanza kufikiria hasa kuweza kufanya jambo lile ambalo huwa ni zito sana, yani ilibakia saa chache tu, baadaye akamejishtua. Sasa kwa namna ile ambavyo tulivyogundua wakati ambapo Kawina alipokuwa akimwambia Manyanya kwamba jana nilisikia sauti ambazo sio katika chumba chako, hii ilimaanisha wazi kwamba ilibakia tu dakika chache au sekunde chache tu, muda mchache tu, moja kwa moja tukio zima liweze kufahamika. Kwa hivyo ilikuwa imebakia tu kidogo tu, Manyanya kama ameshtuka na kuweza kumwambia. Sasa Manyanya akaweza kujitetea na hakika, na hapa akamshirikisha Mungu du, akasema kwamba alikuwa anafanya maombi, kitu ambacho sio kabisa. Mr. Manyanya ni vitu vya kusali, ni vitu ambavyo sio kabisa. Sasa hili linakuwa ni balaa zito kwa sababu ni kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa, hasa kwa upande mzima wa Kawina, kwa sababu anaona kama vile kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hivyo Inakuwa ni balaa na ni hatari nzito kinoma noma. Sasa endelea kuenjoy na kufurahia kile kinachojiri. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, alafu kisha nikualike moja kwa moja tuweze kuendelea kuzungumzia. Sasa katika hatua iliyopita pia tuliweza kuona matukio mengi sana, lakini kumbuke kuwa kwa sasa kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Mudi Muzungu ambaye kwa sasa ameamua kurudi kama kijana sasa, lakini hapa kati anakwenda kukutana na msukosuko mzito sana, kwa sababu anakwenda kupendwa na wote. Cha ajabu ni kwamba yule dada yake anajikuta anakwenda kuvutiwa na yeye. Kinachomfanya avutiwe na yeye ni kwa sababu hapo awali alikuwa na mindevu ndefu. Unajua sometimes wasichana unapokuwa umejiweka fresh, yani una muonekano mzuri na nini, unapendeza, ile huwa inawavutia sana, kitu ambacho kinachoibua hisia nzito sana na kuweza kuwafanya waweze kuwa tofauti zaidi na zaidi. Sasa hili ni balaa zito. Cha msingi ni kwamba hakikisha tu unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo, we kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, alafu kisha tuweze kuendelea moja kwa moja. Kwa hivyo hapa vita kubwa ambayo inakwenda kujili ni vita ya dada na mdogo wake kuweza kumgombania huyu ambaye ni Mudi Muzungu. Atakuja amgombanie na kila mtu atakuwa